Na mkazingatie kubwa sana maslahi ya Tanzania. Lakini pia muangalie na manufaa ya upande mwingine. Sasa kwa hivi sasa msisitizo mkubwa ni kutekeleza diplomasia ya uchumi, na labda napenda nisisitize mambo mawili katika utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi. La kwanza, muondoke hapa mkiwa mmejikumbusha tena kwa takwimu kuhusu Tanzania inaweza ikatoa nini huko mnakokwenda kutuwakilisha. What has Tanzania to offer kwa hizo nchi mbalimbali mnazokwenda kumwakilisha rais. Kwa hiyo maana yake lazima mjue vipaumbele vya serikali, mjue vipaumbele vya nchi yetu. Lazima mjue rasilimali tulizo nazo. Lazima mjue vivutio tulivyo navyo. Lazima mjue strength za Tanzania. Maana hata idadi ya watu peke yake ni strength kubwa. Mathalan kampuni katika moja ya nchi.